Mtunza, na kuonya kwa mara nyingine tena, na usikae hata siku moja ukajidanganya na hako kamwili uliko nako. Nitakuchana chana. Kaa mbali na Salome. Ala.
Sikuamini kama Salome anaweza kwenda kumwambia. Niliamini ni mwanamke ambaye anaweza akatunza siri. Ndio amefikia huku, anataka kunichonganisha na rafiki yangu. Hapana. Lakini potelea mbali takalokuwa naliwe, mimi mpaka nimpate na nitahakikisha na kuwa naye. Hata kama urafiki wetu utakaisha, basi tu mimi ndio Mtunza.
Kaka. Kaka. Kaka.
Dada, hivi kumbe uko hapa?
Niko hapa muda mrefu nakuita, yani uko mbali kabisa. Unawaza nini kakaangu?
Hamna, nipo sawa.
Usitaki kuniambia yule mpenzi wako ndo anakupa mawazo. Ndio hivyo.
Kikweli dada, mimi nashindwa hata nianzie wapi.
Kuna nini?
Ama kweli anasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Najikuta naumia sana moyoni. Nashindwa kujua maisha yanaendaje. Na huenda ikawa ni mwisho wangu wa maisha.
Bwana Sadamu, mbona leo umepoa sana ndugu yangu?
Hey. Chibu, nikwambie kitu. Hivi unajua huyu Mtunza amenichanganya mimi.
Tuzi huyu huyu.
Sio mtunzi, Mtunza.
Mtunza.
Hey.
Ehe. Kakufanyeje?
Mtunza anadiriki kwenda kumtongoza Salome.
Salome?
Wakati anajua fika kabisa kwamba Salome ni mpenzi wangu mimi.
Wewe unatoka Salome? Sasa hapo ndio umenikumbusha kitu. Unajua huyo Mtunza ana tabia kutembea na wapenzi wa watu. Umeona? Alafu sio wapenzi tu. Anatembea mpaka na wake za watu. Sasa huyu Mtunza siku zote mla uliwa. Umeona? Mla uliwa. Sasa na yeye dawa yake iko jikoni inatokota.
Lakini nikwambie kitu. Sitamwacha salama.
Twende tukamloge.
Ndio umefikia huko. Kaka, ndio umefikia huko kwa mtu ambaye hajui thamani yako. Hajui, yani hataki kujua chochote kuhusu wewe.
Hivi dada, naomba nikuulize swali moja. Hivi unajua nini maana ya kupenda?
Sijui. Wewe ndio unayejua, niambie.
Sasa sikia nikwambie. Zai ni mwanamke ninayempenda sana.
Ah.
Na hapa kijijini hakuna mwanamke mwingine ninayempenda zaidi yake. Kiuhalisia ameuteka moyo wangu. Ninashindwa kula, ninashindwa kufanya kazi zangu zingine za msingi. Ninamfikiria yeye ni kwa sababu ameuteka moyo wangu.
Kaka, najua unayopitia, lakini nisikilize kaka. Zai asiwe chanzo cha kusema eti mpaka uone thamani ya maisha yako kweli.
Dada, usiongee hivyo. Ninampenda sana na siwezi kuishi bila yeye.
Wewe usiwe na haraka. Yule dawa yake ndogo. Muda ukifika nitakwambia nini tutakachoenda kumfanya.
Nikifika pale nampiga. Mimi nakataga, mimi nimesomea kung fu ujue ndugu yangu. Kung fu. Pale nyumbani nina cheti. Sasa yule
Sio na kamdomo mdomo wewe alafu tukafika kule ukakimbia.
bana, uniamini? Uniamini?
Mimi nimemaliza. Nafikiri muda ukifika nitakushtua ili tukamfanyie kitu mbaya.
Tusifike mbali, mimi nakujua wewe, si ndio? Wewe unaenda kufanya nini? Unaenda kumloga, kufanya kumpiga. Tutaandamana. Tutaandamana, mimi nitaenda. Ila niachie mimi hiyo kazi ya kumpiga.
Hebu twende zetu. Ile misha ile unajua imeshatiki na yenyewe.
Ile kwa yule bosi.
Kule.
Twende sasa.
Mimi nafikiri twende zetu kule.
Twende ndugu yangu.
Tafadhali dada, kama unaweza kunisaidia, hebu nenda ukaongee naye. Mimi ninampenda na siwezi kuishi bila yeye, hilo tambua. Sasa unapokuja unaniambia kwamba yule mwanamke si nini nini, mimi nampenda.
Sawa, unampenda. Lakini yeye je, anakupenda?
Na mimi sitaki kujua hayo kwamba ananipenda anipendi, lakini mimi nachojua ninampenda mwenyewe.
Sawa. Mimi nitarudi niongee naye. Lakini nawe na force mami kama mwanaume. Sio kwamba ulegelegee kwa sababu hakupendi, alikwambia hakupendi, wewe kaza kama mwanaume.
Dada, hivi unamaanisha unachokisema kwamba utaenda kuzungumza naye?
Yeye tena nizungumze naye nisikie atakachoniambia kule, nakuja na kufikishia.
Yaani dada yangu, kati ya siku ambazo umenifurahisha ni leo. Tafadhali, tafadhali nenda kwa Zai unifikishie hata hisia zangu. Yaani mimi nampenda sana.
Jamani, kama ndo mapenzi
Dada, nisaidie.
mimi nitaenda. Sasa nisikuone unawazawaza unajikunja. Sawa, tumeelewana?
Sasa mimi nitaanzaje tena kuwaza?
Chukua jembe nenda ukamalizie shamba.
Wewe dada lakini shambani mimi si nishalima ni
Utafute hela, Zai anataka wanaume wenye hela. Wanakuwa mvivu shambani, itakula kwako.
Mimi na moyo wa kweli, yani nampenda sana dadangu. Nenda basi kamwambie.
Ah.
Usiache dada.
Sawa.
Hapo unaona mambo yanaenda kuwa sawa. Kama dada yangu nafikia hatua naenda kumwambia Zai kwamba nampenda. Mungu Baba, naomba unibariki kwa hili. Siwezi kuishi bila Zai mimi.
Abe.
Ninafurahi sana umefika kwa wakati.
Sema, una shida gani?
Zai, mbona ukali? Kuna tatizo?
Nawai.
Basi sawa. Unajua Zai, wewe ni mwanamke mrembo sana. Yaani hapa kijijini hakuna mwanamke yeyote anaweza kukufikia. Kiuhalisia umeuteka moyo wangu. Yaani kila nilalapo, kila niamkapo, mimi akili yangu ni wewe tu. Ninakupenda sana, tafadhali. Basi tuingie ndani tukazungumze. Kwa sababu hiki kijiji kina wambea wengi kama unavyojua. Hawapiti jambo. Twende ndani tukazungumze.
Wewe ukazungumza na nani? Eh? Naomba ujishikilie. Tena kaka jishikilie. Tafuta hela, mwanaume hela, mwanaume sio maneno. Tumeelewana?
Zai, kama pesa ndo kigezo, mbona mimi bado pesa ninazopata na kuhudumia?
Kwa pesa gani? Hizo shilingi 200 200 za kununua karanga? Eh?
Basi.
Kuanzia leo nikome. Mimi na wewe basi.
Zai.
Mwanamke ni mchafu wa kupindukia. Hapo unakaa mume wangu, mpenzi wangu, si ni nini? Mimi huyu kamwe haitowezekana. Tafuta wachafu na wajinga wenzio. Umenisikia?
Vipi dada, mbona umejitenga huku mwenyewe? Kama kuna shida yoyote dada yangu, ni heri uniambie, tuitatue mimi na wewe.
Niko sawa.
Dada, mimi nakufahamu vizuri sana, haupo sawa.
Hamna shida.
Haupo sawa dada yangu, kwa jinsi ninavyokujua haupo sawa. Kama kuna tatizo lolote, ni bora uniambie ili nijue, au kama kuna uwezekano wa kulitatua, tulitatue wote wawili, maana tumebaki wawili tu. Shida zako ni za kwangu, za kwangu ni za kwako dada.
Unajua kakangu unanivuruga sana.
Nampenda na sifa nampa, nampa, siyopenda maendeleo yako penzi wangu, nakupenda mpenda nani, msichana mrembo nani, mweupe kidogo nani, nampenda, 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 na sifa nampa, Nampa asiyopenda maendeleo yako, penzi wangu nampenda mpenda nani?
Bwana somo hapo, Radio Gusa Gusa hapa, television ya kijiji. Umbea kazi. Nimekutochi.
Vipi?
Nimekuona.
Vipi?
Radio Gusa Gusa hapa television ya kijiji, umbea na wenyewe kazi.
Niambie
Nimekutochi.
kilichokuleta ni kitu gani?
Tatizo lako sasa, wewe tunaposhindanaga ni hapo tu. Yaani ukorofi tu. Nataka nikueleze kitu kizuri.
Niambie kilichokuleta ni kitu gani?
Unamjua vizuri Saddam. Anasema unatembea na mpenzi wake. Yaani amesema hata kushika, hata kuchinja chinja, akakupangia kitu kibaya ndugu yangu. Yaani kibaya.
Hivi kwa kuwaza, Sadamu ana akili timamu?
Hivi kaka, matatizo tulionayo nyumbani ni mengi. Mimi mwenyewe nina matatizo yangu, alafu nikiongeza na ya kwako, huoni kama unataka kuniumiza kichwa?
Mimi najua dada nakukosea sana, na nishatambua kosa langu, na ndio maana nakuomba msamaha, unisamehe kwa yale yote ambayo yametokea. Mimi nishabadilika na nimekuahidi nimebadilika.
Kiukweli hapo sasa unatakiwa usimame kama kaka, kama kweli umebadilika. Hali ya kiuchumi nyumbani ni ngumu. Kakangu, acha pombe, tafuta kazi. Matatizo tulionayo ni mengi.
Dada, mimi nikwambie tu kwamba nimekuahidi mwenyewe kwa mdomo wangu kuwa nimebadilika, na ndio maana nikakuomba msamaha. Nisamehe sana.
Sawa, mimi ninachoomba tu kakangu ubadilike. Sio tumeelewana?
Mimi nikushukuru sana dada kwa kunisamehe. Niseme asante sana.
Haya basi sawa, mimi naenda zangu nyumbani.
Poa. Mimi bado nipo hapa.
Baadaye.
Haya dadangu.
Haya.
Haya.
Nakutuma mwambie mtunza huwa anatunza. Huyo mke wake anayemzungumzia ni mke wake yupi?
Wewe kwani una mpenzi gani ulionaye wa kwake unamjua?
Mwanamke aliye naye anazai, alafu ana Salome.
Huyo huyo Salome, shikilia hapo sasa ndugu yangu. Huyo Salome ndio mpenzi wake na Sadamu, afu wewe unatoka naye.
Hivi kwa kuniangalia mimi naweza nikatembea na Salome?
Si ndo anasema amekutochi. Yaani amekutochi, yani amekumulika, amekuona ndugu yangu.
Mwanzoni unakumbuka nilikwambia nini? Unakumbuka?
Umemtunza.
Nakueleza hivi, nenda kamwambie mtunza huwa anatunza. Umenisikia?
Sasa nimekupa umbea, alafu ndio tena unataka kuwa mkorofi.
Nimekwambiaje? Nenda basi
Sasa kunipiga tena ndugu yangu, hii? Kwanza hata hujanilipa. Kila kazi hapa nakulipa. Wewe hata kunilipa hujanilipa, alafu unataka kunipiga. Wewe sasa sikia, mimi nakukubali. Wewe fanya hivi. Kuna nyimbo moja inaitwa Ichape. Akileta ichape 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 mpaka ilie. Mimi naenda nakubali sana mwanangu. Au sio sinaangushe.
kamfikishie.
Sawa.
Kama huu, ongeza kama huu.
Weka vitu hapo mezani bana.
Kama kutulia mama sasa. Kula vitu, kula vitu, kula vitu, kula vitu, kula vitu. Kula vitu, kula vitu.
Ndio mambo.
Kula vitu, kula vitu, kula vitu, kula vitu.
Unajua mudumu.
Kula vitu, kula vitu, kula vitu, kula vitu.
Na bobona kawawise wa lero.
Kula vitu, kula vitu.
La kula gambe, la kula gambe mwanangu.
Changamkia fursa, changamkia fursa.
Yani hapo hamna mbambamba mwanangu yani.
Safi, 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 safi.
Mwanangu sio pale nimetoka.
Haya.
Nimetoka na mizenze kufuata hii pombe ni nzuri sana yani, iko vizuri sana, iko vizuri.
Mali hapa, mali hapa, mali hapa, mali hapa, mali hapa.
Nakubali, nakubali. Mwana ndugu mwanangu, hii ndio mali yenyewe hii. Hii ndio kitu chenyewe, hichi ndio kitu chenyewe mwanangu.
Aha, hapo fresh.
Wewe mwamba cheers mwanangu.
Hapo fresh, hapo fresh.
Unajua mwanangu hivi vitu ndio vyenyewe mwanangu. Oi, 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 oi. Ndio vitu vyenyewe hivi mwanangu. Hapa ni pachi kwa pachi.
Safi, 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 safi.
Hapa ni pachi kwa pachi.
Katia katia katia.
Amka sasa, amka.
Wewe mudumu.
Oya, amka.
Wewe mwidumu bwana, leta vitu.
Oya, amka basi.
Eh.
Amka, pita njia hii, amka uende.
Eh. Oya, mbona mnaanza kunisumbua vipi mwanangu, rafiki yangu bwana?
Hiyo ushavurugu. Amka uende basi.
Oya, msinipigie kelele bwana. Kama vipi mimi?
Tutatumia nguvu sasa.
Ah.
Kistaarabu utatushinda. Tutumie nguvu.
Ah.
Tutumie nguvu.
Sasa tena taekwondo tena hapa babu, wakati tumekuja kunywa sisi pombe bwana, hebu acheni hizo, hebu acheni hizo pigo bwana.
Haya, amka. Amka. Hivi hatuelewani, hausikii si ndio? Haya, simama juu.
Wewe kama ni mwanamke wako nenda naye bwana, hutaki msinizungue bwana.
Simama juu. Haya, simama juu.
Mimi nimekuja kula vitu vyangu. Nakatia vitu.
Ah, unataka? Haya, simama juu.
Sitaki maigizo kwenye jumba la.
Ah, simama.
Oye, mimi nimetumia hela zangu hapa karibu bilioni 9 hapa zimeisha.
Amka sasa.
Sitaki nisumbue.
Haya, toka.
Oya, vipi mwanangu wewe, mwambie shemeji aende bwana.
Mimi nitapiga nikafunge sasa hivi. Nitapiga nikafunge. Haya, go. Kwenda. Kwenda kabisa.
Oya, mudumu, mudumu wa mwidumu.
Hela kuonchelesha hela.
Leta tu niweke.
Amka bwana.
Oya, shemeji, ndugu.
Hii safari inaenda, nitakurudia.
Haya, haya, ulikuja baba.
Sawa? Usijali.
Haya.
Ngoja hii.
Haya, haina shida.
Zai, zai, zai. Haiwezekani. Unasikia kabisa mwanaume ndio kichwa cha familia. Eti wewe unanizuia mambo yangu. Yaani tutashindana mimi na wewe Zai. Tuone kati ya mwanaume na mwanamke. Nani zaidi? Siwezi kukubali. Mimi Zai siwezi kukubali, nakwambia. Tutakutana huko huko, tutajua tutakufanya. Yaani huwezi ukanipangia maisha yangu. Mwanamke ni mwanamke tu. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali Zai, nakwambia.